I am not a madman.
Kibaki alikuwa si mzuri kabisa, walimpeleka hospitali na wakamlock huko. Then a team was chosen to run the government. This is the same thing.
Mimi si wazimu.
Madaktari wa Kenya watupatie medical report ya our president.
Yes guys, welcome back to our YouTube channel. Guys, William Ruto, the President of the Republic of Kenya, experts, they are now saying William Ruto needs to be taken to the hospital. Watambue iwapo ako sawa kiakili. Because guys, in this video, I don't want to talk much because I'm not feeling well. I want you just to listen to this video and I want you to listen to clips ambazo zinaonyesha kwamba William Ruto anafaa apelekwe hospitalini aweze kuchunguzwa akili vizuri. Because unajua William Ruto is commanding things ambazo ameziona pia hazifanyi. And William Ruto is trying to tell Kenyans that this thing is seriously working. But now ukiangalia mwenyewe pia guys, it is not working. Si hata SHA peke yake. Kuna mambo mengi kwa hii video you're going to be shocked wakati ambapo William Ruto is speaking. And I want you to listen to experts. I told you guys, napenda kusikiza Pastor Ndura zaidi. Na huwa anasema na inafanyika. And I want you also to listen to Pastor Ndura and other experts saying that William Ruto needs to be taken to hospital. Unaona watu wangu? Because this year William Ruto amesema ya kwamba yeye sio madman, na amesema severally, amekuwa akirepeat kusema. And William Ruto is telling us that SHA is working and is going to work in 10 times. So I want you to listen carefully, step by step. Kabla tuendelee guys, nasema thanks for your like. Venye umelike hivyo, acha Mungu aweze kuonekana, akutetee, akupiganie kwa kila kitu ambacho unakifanya kwa minajili ya kufanikiwa. Kwa hivyo guys, I don't want to talk much venye nimekuambia because I'm not feeling well. Ensure tu umelike video na umesubscribe kama wewe ni mgeni, ili tuwe familia kubwa tena zaidi. I want you to listen to these clips and listen to Pastor Ndura. Then uniambie what is going hapa nchini Kenya. Sikiza.
Hawa watu wanaosema ati yale tunasema haitafanyika, tutawaaibisha. In a very short while.
He is very bitter, extremely angry, very irritable, that for a whole 6 days he's just abusing me in Western Kenya.
Ethiopia have a brand new airport. Rwanda have a brand new airport. And it is the reason why we need to work with investors to give us a new airport in Nairobi. I have seen many people saying William Ruto wants to sell the airport. Am I a madman? You know, sure, how do you sell a strategic national asset? You have to be insane. You know, I am a very responsible steward. Believe you me. There is no way I can spend 200 million. There is no way. In fact, let me disclose here that it costed the Republic of Kenya less than 10 million. Because, let me tell you, I am not a madman.
Na hiyo ni wakati ambapo William Ruto alikuwa anaelekea Amerika. He used more than 300 million Kenyan shillings kwenda pale. Then he came later telling us haiwezekani yeye kutumia more than 200,000. And I want you to continue listening. Because unajua after William Ruto ame come back hapa nchini Kenya, hesabu iliweza kufanyika. And wakakuja kurealize William Ruto used 300 million Kenyan shilling kuhaya hiyo chopa ya kuhaya hiyo ndege ya Dubai kwenda Amerika.
Unaona guys, but William Ruto is telling us he is not a madman mwenye anaweza tumia 200 million Kenyan shilling. I want you to continue listening na usikize experts, watu kama kina Pastor Ndura saying that now penye imefikia William Ruto anafaa apelekwe wapi? Hospitalini, achunguzwe vizuri kabisa, iwapo ako sawa, iwapo yuko sawa ama ako sawa.
And I'm not a madman. Na mimi si mlevi. I'm not a madman. I know what I'm saying.
We need our president to be examined by good doctors. Could be somebody or some people taking advantage of our president.
Mm.
This man ako na intelligence kubwa sana, but ukiangalia venye mambo inafanyika, it's like somebody is just trying to finish him.
Mm. He looks like he's clueless.
He's clueless. It's like some people have boxed him and he's unable to deliver, he's unable to move. Maybe because unajua when you are overwhelmed by kazi ni nyingi, kuna watu wanakusumbua huko, uliingia kwa serikali haina pesa, utakuta umechanganyikiwa. And when you are in that state, your mental stability inakuanga mbaya. When Kibaki alikuwa si mzuri kabisa, walimpeleka hospitali na wakamlock huko.
Mm.
Then a team was chosen to run the government. This is the same thing, because where Ruto is taking us, if indeed kuna watu against him ambao wanafanya vitu against him, most likely Kenya hii yetu itachomeka.
Mm. But you know, he's working well. You can. He's very, very articulate when he goes.
No, sometimes it's very articulate, lakini kila kitu anaongea unakuta ni uongo. Is a pathological liar. And when you see somebody is pathological liar, it means uki develop pathology, it is a disease. The name, go and Google, find it. The meaning of pathology is disease, means you are sick. And it affects the brain here hapa mbele. Ndio inakuanga affected. The coordinate systems zinakufanya whatever you are saying is not coordinated. So you will speak anything only to come and realize it was not meant to be so.
Where?
So we need our doctors, the Kenya government doctors. Kuna hiyo, we have that clause in the constitution that a president is subject to the people of Kenya, so is a product of Kenya and ni kitu ya Kenya, ni kitu yetu. Sasa tuko na right kutaka kujua hii gari yangu iko sawa. Unaenda kwa petrol station, unaambia ule anaweka mafuta, angalia mbele, anaangalia maji, anaangalia mafuta ya gearbox, kila kitu inaangaliwa. That is a mandatory. A president of a nation
Should be taken care of.
should be taken care of by every single citizen. And they have a right to go. If they don't do so, I have a right to go to court and ask the court to instruct madaktari wa Kenya watupatie medical report ya our president. Na nitafanya hivyo.
Now, so you
Because we must take care of our president. I voted for him. He is eating my money. I'm his boss. He's eating my money. He's driving my car. He's sleeping in my house. Because everything he's using, it's mine.
Your tax.
It's my tax. I'm his boss. I need to know mfanyi wangu wa kazi anafanyaje kazi.
Ya, kutoka claims ya SHA ambayo inakuja kusaidia ile hospitali, zahanati na facilities ya hapa kwenu. Sasa ile pesa imeongezeka. The more you treat your people, the more SHA will pay for that treatment. Na ndio sababu hiyo public facilities ambazo zamani pale hazikukuwa katika mpango hii, sasa public facilities will be the biggest beneficiaries of the payments we will be making from SHA. So mupange vizuri, mujisajili, na katika kujisajili kwa mpango huu wa Taifa Care, msisikize wale wanaendesha propaganda. Kuna magavanas wengine na watu wengine wanaendesha tu propaganda, oh, SHA haifanyi kazi, SHA haifanyi kazi, sijui nini. Nyinyi, you know what you're doing. Huyu governor na county ya hapa, they know what is going on. So Wale wengine wataamuka siku ingine. For you, songa mbele. Na wale wako tayari tuendelee pamoja. Kwa sababu SHA is going to work. Mimi siwezi kwenda kufanya kazi ambaye haina mpango. I have been here for a long while. Mimi ndio tulisaidiana tukaongeza kwanza NHIF. NHIF ilikuwa inalipwa 300 shillings kila mtu. Tukakuja tukaifanyia reform, tukaifanyia reform, ikafika mahali. Mahali ilifika ilishindikana. Na ndio nikasema katika uchaguzi ambaye ilipita tutabadilisha. I made a commitment that we are going to change NHIF. And that is exactly what is going on. And this is going to work 10 times better than NHIF. I am sure. So, msikuwe na wasiwasi. Wengine, unajua hata hii mbinguni kwenda, kuna mwenye anaokoka leo, kuna mwenye ataokoka kesho, kuna mwenye ataokoka next week, si ndio? Na mahubiri ni ile ile tu, lakini kuna mtu hata hapa saa hii, hata pale hapa tumeketi, si tumehubiriwa na huyu bishop. Kuna wengine amesikia ataokoka, lakini kuna wengine hapa watu tu wanangojea siku yao ya kuokoka, wataokoka siku ingine. Hata ile yote ilisema na bishop hawakusikia kwa sababu siku yao bado. Sawa sawa. So hii maneno mjisajili, and I want to congratulate the leadership of many governors who are looking at how we can work together to make sure that we deliver health and universal health to all our people, all Kenyans, wherever they are. Na najua kuna mkutano, nafikiri ni kesho ama ni kesho kutwa. Lini wewe governor? Kesho. Kuna mkutano kesho ya counties, governors na Wizara ya Afya, ndio tulainishe maneno ambayo iko namna hii namna hii. Saa zingine ni kutoelewa, saa zingine ni shida fulani fulani, ndio sisi wote tutembee pamoja. And I want to encourage leaders to be part of the solution, not to compound the problems. So we need to work together. Na mimi nataka niwaulize pia sisi wote kama wananchi wa taifa la Kenya, tushirikiane, tufanye kazi pamoja, kwa sababu umoja ni nguvu. Tukitengana tunakuwa wadhaifu. Na neno la Mungu linasema Mathayo, tuliagiza mahindi mingi 2022, almost 10 billion shillings worth of mahindi. Last year haikufika hata shilingi bilioni 1, because we have grown enough. We have grown enough. Hata miwa ambayo ilikuwa inatusumbua pale mbeleni, eneo ya kuzalisha miwa imeongezeka by 200,000 acres. By God's grace, tunamaliza in the next 1 or 2 weeks reform ya sugar sector. And by God's grace, in another 2-3 years, Kenya will not be importing sugar, we will be exporting sugar in this nation. That is the truth. Mambo yetu ya maziwa tulikubaliana. Tauliza wale ilikuwa maziwa ilikuwa sehemu zingine 35 shillings, 30 shillings minimum price. Saa hii tumesema 50 shillings, kuna wengine bado wanauza 48, lakini we're pushing for 50 shillings. Kahawa, bei ya kahawa ilikuwa 50 60 this year. Hata niliona jana some of the factories are paying 130, 140 per kilo because we have reformed that sector. Mambo ya chai, we raised our earnings from tea from 170 billion the previous year to 215 billion this year. I want to encourage you as a clergy of our nation. We have a great nation. Let us not bring it down with rumors, negative energy, vitu ambayo haisaidii.
Yeah, and that is why I'm focused, because it is what it is, and that is how we are going to change this nation. So msikuwe na wasiwasi, hii maneno yote hii iko namna hiyo, na tutaendelea, na Mungu atatujalia, because our intentions are good and we want to do what is right for our nation.
There is no way there can be a state separate from the church. Na kwa hivyo hii urafiki lazima idumu. Mkipiga kona na sisi tunapiga, tukipiga na nyinyi mnapiga, we have to walk this journey together. Hii kazi tulifanya pamoja, Your Excellency, hawa watu walikuchagua na for sure, kwa sababu Kiambu ndio iliongoza kuchagua. Nataka kuamini ya kwamba influence ya wachungaji inakuwaga juu sana. Unaweza ambia Wakristo wako tusiende hapo na wakose kuenda. So kwa hivyo mimi kama mama county na mimi nasema we are going to exist and exist with you, na mkipiga kona tunapiga na nyinyi, na sisi tukipiga mnapiga na sisi. We have to work together to bring this country together, ndio tutakapofika pale mwisho we give God all the glory. Kwa hivyo tuko hapa siku hii ya leo tukisema tunafanya hii kazi pamoja to deliver our country to where God wanted us to be. Asante sana Mheshimiwa Rais, watu wa Kiambu wanakuamini na ndio sababu wakakupatia kura zao hivyo.
Tulipokuuliza, Your Excellency, ulisema siku imefika. Mkutano sana sana sio yetu wanasiasa, ni ya the clergy ndio wako na hii mkutano, na kwa sababu tushukuru wachungaji wengi hapa, Your Excellency, wametoka Kiambaa na twende wadogo wadogo because of the bigger the number wanaweza kosa kukua na very good. Karibu Githua.
Hamjambo. God is good. Nataka nichukue fursa hii nimshukuru His Excellency. Ni kanisa la Anglican Kabete na Kiambaa, na pia Pentecostal churches hawajabaki nyuma.
Excellency the President, members of Parliament present, and the clergy. God is good and all the time.
We really want to thank God that you are here. Na vile ningetaka kusema ni ya kwamba hakuna na nyinyi mnapiga, we have to walk this journey together. Hii kazi tulifanya pamoja, Your Excellency.
Unajua sisi wachungaji ndio wengi sana, eh? Kwa hivyo lugha yetu ni Bwana asifiwe, si ni kweli? So thank you walibatizwa between 1901 to 1970. Aone? And then if you have a word, you say just a word, kwa sababu.
I minister at the Christ Messengers Chapel in Thika constituency. To power up to the last minute. Tuendelee kukushikilia mpaka dakika ya mwisho, na Mungu ni mwema, taendelea kuwashikilia na kule Mungu amekusudia tutafika kama nchi ya Kenya. Most of our churches.